Bwana Sabato, tunaambiwa kisa dabi Yanga yapigwa faini shilingi milioni 3. Sasa ni kwa nini? Hebu tuangalie mambo yanaendaje bwana. Bwana Sabato, unaambiwa sasa Yanga faini inawahusu milioni 3. Sawa, ni kwamba kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ni TPLB imepitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya Ligi Kuu na kufanya maamuzi huku ambayo yameihusisha klabu ya Yanga. Hii ni Talent Online TV, asante wewe ambaye umesubscribe. Lakini kama bado hujafanya hivyo, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa makosa mbalimbali ambayo ilifanya kwenye mchezo wa dabi dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sport Club uliopigwa Julai 3 na Yanga kushinda bao 1-0. Kosa la kwanza la Yanga limeainishwa kuwa ni kutumia mageti ya uwanja wa Uhuru kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Lakini sambamba na hilo pia Yanga walitenda kosa lingine la kutumia mlango wa chumba cha waandishi wa habari badala ya mlango maalum unaotumiwa na timu. Kosa la tatu, Yanga waliingia uwanjani kupasha misuli joto kwa kutumia mlango ambao haukupangwa kutumika kwa namna yoyote. Lakini pia Yanga ilitenda kosa lingine kwa kutumia chumba cha wafanya usafi wa uwanja huo kwa ajili ya kubadilisha nguo badala ya chumba maalum walichotakiwa kutumia. Sambamba na faini hiyo, pia Yanga imetakiwa kulipa shilingi 85,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa. Ni kumradhi, ni 500,000 ikiwa ni gharama ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanja pamoja na uwanjani pamoja na makufuli ya uwanja wa Benjamin Mkapa yaloharibiwa katika tukio hilo. Adhabu ambazo zimetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. TPLB pia imetoa onyo kali kwa timu ya Ruvu Shooting kwa kosa la mchezaji wa timu hiyo Samson Kwakwala kuvaa jezi namba 71 mgongoni kwenye mchezo wa Ligi Kuu namba 287 dhidi ya Polisi Tanzania uliomalizika kwa sare ya bao 1-1. Kamati imetoa adhabu hiyo kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha pili mstari wa 5 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo, huku ikizikumbusha klabu zote kuwa namba zinazoruhusiwa ni kati ya namba 1 hadi namba 60 tu. Namna hiyo. Ni mambo hayo kutoka TPLB na adhabu hizo. Bwana, hii ni dabi ambayo ilichezwa pale tarehe 3 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Sport Club na kufikisha alama zao 70 nyuma kidogo kwa Simba ambao wana pointi 73. Lakini hadi mchezo wa jana dhidi ya KMC, Simba wanaendelea kujikita kileleni wakiwa na pointi 76. Imesalia pointi 1 ama pointi 3 tunaweza tukasema, endapo Simba ataweza kuibuka na ushindi wa bao 1, 2 hadi 3 au kutoa suluhu mchezo unaofuata, basi ataweza kutangaza ubingwa kwa mara ya 4 mfululizo, huku Yanga nao wakiwa wanajitahidi kuhakikisha kwamba michuano ya kimataifa msimu wa 2021-22 mambo yanakuwa sawa. Bwana, hii ni Talent Online TV. Niseme kufikia hapo sina la ziada, lakini pia unaweza kupitia kwenye Instagram account yetu ikiwa ni Talent Online TV, ya kwangu ni officially _Swale. Utakuwa unapata habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri, bye bye.